الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, leo ni Ijumaa ya tatu ya mwezi huu wa tano wa Jamadul Ula mwaka 1442. Ijumaa iliyopita kama mwanadamu ulimi uliteleza, nilisema mwaka 1420, niregesha nyuma, lakini tuko mbele, ni mwaka 1442 Hijri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika mambo yetu na atupe umri na afya tuweze kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim, unwani yake inasema Alislamu huwa ad-dinu alladhi la yaqbalu au la yarda badilan. Uislamu ni dini ambayo hairidhii mbadala. Uislamu ni dini ambayo haikubali mbadala, kwa sababu Uislamu ni dini ya manabii wote, kwa sababu Uislamu ndiyo dini ambayo imeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatuna choice, sisi ni lazima, wala si khiari, tuwe miongoni mwa Waislamu, tena Waislamu wa kweli. Mbele yenu enyi ndugu zangu Waislamu ni dini tukufu ambayo leo imetufanya tumejumuika ndani ya msikiti huu kwa ajili ya kuswali swala ya Ijumaa. Dini ambayo amewachagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala na akawafanyia ihsani kubwa kwa kuwafanya nyinyi kuwa katika milla ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Hatta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul sadaqa Allah, sema ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, basi fuateni milla ya Nabii Ibrahim alayhi salam ambaye ameepukana na kila sampuli ya upotofu, wa ma kana minal mushrikin, na hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inatakikana tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile tumshukuru kwa kutujalia sisi leo kuwa ni miongoni mwa Waislamu. Uislamu ni dini ambayo ndugu zangu Waislamu, kama walivyosema wanachuoni, ishtamala ala kulli mashtamalat alayhi adyanul anbiya, ni dini ambayo imekusanya kila kilichokusanywa na dini zilizopita za manabii ambao tunawajua. Kwa hivyo ni dini ya haki, si dini ya kubahatisha. Na aliye ndani ya Uislamu amshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hayuko katika dini ya mchezo.
Na ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala akatuthibitishia hayo, akatuambia inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini ambayo inakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Kiislamu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tena, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, na yule atakayechagua, atakayetaka, atakayefuata dini ambayo si ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake hiyo dini, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, bali yeye siku ya kiyama kesho atakuwa ni miongoni mwa waliokhasirika. Na tambii kwa wale ambao wanadhani wakiuacha Uislamu wanaleta khasara, khasara ni ya kwao, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuambia ndani ya Qur'ani aliposema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, mkiiwacha dini hii hivi karibuni, wakati wowote Allah ana uwezo wa kuleta watu ambao wanampenda na yeye anawapenda wao. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya haki. Niongezee sehemu ya aya, ndugu zangu Waislamu, ambayo imekuja kuwatanabahisha walimwengu wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan. Allah azza wa jal amekupeni sheria ya dini ambayo aliyomuhusia Nuh alayhi salam, walladhi auhaina ilaik, na ndiyo dini hiyo hiyo amekufunulia wewe Muhammad alayhi salatu wassalam, wama wasaina bihi Ibrahim, na ndiyo dini na sheria ambayo Mwenyezi Mungu amemuhusia Ibrahim alayhi salam, wa Musa, na vile vile Mtume Musa, wa Isa, na vile vile Isa alayhi salam. Dini hii wakaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi, simamisheni dini, yani dini ya tauhid, dini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, dini ya maadili sahihi katika ulimwengu huu. Kisha akawaambia wala musifarikiane kwayo. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, imekuwa ni ngumu sana kwa wale washirikina kufuata yale ambayo wewe Muhammad unawaita kwayo. Mtume Muhammad anawaita watu katika dini za manabii waliopita, dini ya Kiislamu, dini ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, dini ya tauhid. Sasa wengi katika washirikina wameshindwa kuifuata dini hii. Allahu yajtabi ilayhi man yasha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humchagua kwake yule anayemtaka, kisha wayahdi ilayhi man yunib, na humuongoza kwake yule anayeelekea. Kwa hivyo kila unavyoelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala una sehemu kubwa kabisa ya kuelekezwa na kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, mtume wenu huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametambuliwa na kujulikana na wanadamu wote, binadamu wote wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni jeuri ndiyo inayowapelekea wao wasimtambue wala wasiingie katika Uislamu. Na yeye huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa afdalul mursalina, ni bora ya mitume wote, wa khatamun nabiyyin, na yeye ndiyo mwisho wa mitume. Sasa sikiliza, bihi, kwa sababu ya kuja kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tammat alaykumun ni'ma, ndiyo sababu imetimia kwenu nyinyi neema. Neema ipi hiyo? Ni neema ya Uislamu, Uislamu ambayo dini Allah anairidhia, aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Waraditu lakum alislama dina alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu na nimewatimizieni neema zangu na nimewaridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Waislamu, mwataka nini tena? Muko katika dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia, dini ambayo hatuhitaji kuongeza kitu wala kupunguza. Mbona tunaelekea huko tunakoelekea? Kuja kwake Mtume alayhi salatu wassalam, injalabat bihi ankum dhulumatul jahiliya, kwa sababu ya kuja Mtume Muhammad imekuwa ni sababu ya kuondoka viza vya kiujinga vya ujahilia. Miongoni mwao ni ushirikina. Watu walikuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu zamani, lakini alipokuja Mtume akapiga vita ushirikina. Lakini leo bado watu wako katika ibada za shirki. Kuja kwake Mtume alayhi salatu wassalam ameondoa ujahilia, ujinga, kwa kuwaondolea watu dhulma. Lakini leo bado watu wako katika zama zile zile za zamani. Mkubwa anamdhulumu mdogo, mdogo anamdhulumu mkubwa, ammi anadhulumu watoto wa ndugu zake. Yani ulimwengu unakuwa namna hii. Tumerudi kule kule ambako tulikokuwa. Waludwan, na Mtume alipokuja amekuja kuondosha uadui na mengi ambayo yako katika sheria ya dini ya Kiislamu. Ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahusia nyinyi Waislamu bitamassuki bihadha din, kushikamana kikweli kweli na dini hii, kwa sababu ni dini iliyo na mambo mazuri tusiyoyahitajia kwa mtu mwingine wala dini nyingine za upotofu. Bali akatuhusia waliqtidau bihadha rasul sallallahu alayhi wasallam, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie anna hadha sirati mustaqiman, na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni, yani njia ya dini ya Kiislam, dini ya tauhid. Wala tattabi'u subula, wala musifuate njia nyingine, njia za shortcut, fatafarraqa bikum an sabilihi, itawapotezeni nyinyi na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum wasakum bih, haya ndiyo aliyokuhusieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa mbele yenu kuna dini ya ufanisi, dini ya ufanisi, dini ya mafanikio iliyo wazi kabisa. Imekuwaje leo Waislamu wanafuata njia nyingine, wanawacha njia ya ufanisi na wanaikwepa? Kwa nini iwe hivi? Au ni kwa sababu leo Waislamu wameona kuwa Uislamu umekuwa na mapungufu katika kuwaongoza wao ndani ya sheria ya Kiislamu, ndiyo sababu wamekuwa ni wenye kuikwepa? Malakum kaifa tahkumun, basi imekuwaje mnahukumu hivyo? Tangu wiki iliyopita baadhi ya Waislamu wamejiingiza katika sherehe ambazo ni za uongo, sherehe za washirikina, na mpaka kuamkia leo mizinga imepigwa, maamkuzi yamebadilika, hata salamu hakuna. Salamu kubwa unaambiwa oe happy new year, hata kama ni shekhe hawakujali, happy new year. Maadili ambayo si ya Kiislamu. Basi hata hiyo salamu pia mnaihepa ambayo ni amani. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hatari kubwa, kuwafuata watu wasiokuwa Waislamu na kushuhudia a'yad al-mushrikina, sikukuu au idi za washirikina ambazo ni za uongo. Lazima tuwe na tahadhari, tujue dini yetu ni dini ya aina gani, na sisi ni Waislamu, tuna msimamo, tushikamane na msimamo wa dini yetu, hata kama majirani zetu tumeishi nao miaka, lakini lakum dinukum waliyadin, wana dini zao na sisi tuna dini zetu.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidul ahad alfardus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Enyi ndugu zangu Waislamu, Waislamu wa kweli kabisa hawaridhii katika Uislamu wao badala, hawachukui mbadala mahma vyovyote itakavyokuwa mambo yatawakalifisha, yani vyovyote watakavyokalifishwa na mambo, wao hawataki mbadala wa dini yao. Hili ni jambo la kwanza. Au Muislamu leo akapata mateso, akapata dhiki, akapata tabu, mwisho akasema huu Uislamu tangu nianze biashara zangu zinaharibika, mambo yangu yanaharibika, uhusiano wangu na watu unaharibika, wacha ukae Uislamu. Haya ni makosa. Muislamu anabakia katika dini yake na msimamo, tena mutamassikan biaqidatihi, akiwa ameshikana na aqida yake. Tuachane na wale ambao leo mabanati wanazunguka uchi, wametupa maadili ya Kiislamu. Baadhi ya watu nao wanaunga mkono mambo hayo, wanaharibika na hawaja pewa hata shilingi kuwa wewe tunakupa pesa, fuata mfumo usiokuwa Waislamu. Bure anauacha Uislamu, hajashikiwa hata silaha. Maadili yameharibika, yameoza katika jamii ya Uislamu. Kwa nini? Na hawajapewa hata shilingi wala hawajashikiwa silaha. Nikisema hivi, napenda nipige mfano miwili ambao nimalizie khutba hii. Mfano mkubwa ni wa muadhin wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bilal. Bilal ibn Rabah yuko katika mikono ya makafiri, mateso na madhila yamemzidia, bali kitu kikubwa kabisa wakamtupa Bilal katika mchanga wa Makka ambao ulikuwa ni moto, akawa wamemlaza kimgongo mgongo. Swawirisha wewe, jua kali, na ambao wamefika Makka wanajua zile changarawe ikiwa zishapigwa na mawe itakuwa na ukali kiasi gani. Bilal ametupwa chini. Isitoshe, wayadhauna as-sakhrata athqila, wakamwekea jiwe ambalo ni zito, ala sadrihi, juu ya kifua chake. Kitu gani walikuwa wanataka? Yuriduna an yatruka hadha ad-din, walikuwa wanataka Bilal awache dini hii. Lakini sikiliza, Bilal fayasmud wa yathbut, akawa very firm, akasimama kidete Bilal, hakuacha dini. Wa huwa yaqul ahad ahad ahad, mpaka sauti yake inabadilika. Hakuacha dini hii pamoja na kuwa yuko katika madhila na mateso, bali amebakia mgumu katika dini yake. Leo watu wanaiwacha dini kwa sababu ya hawa ya nafsi zao pasina kutishiwa na mtu yoyote. Lakini angalieni mfano wa hawa. Mfano wa pili ni kina Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir wa abuhu, na babake, wa ummuhu, na mamake Sumayya. Mnajua mamake Sumayya alifanywa nini? Alidungwa mkuki katika sehemu zake za siri. Wa ahli baiti, na watu wa nyumba hiyo. Udhibu fillah, waliadhibiwa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, wakaadhibiwa liyatruku dina alislam, ili wapate kuiwacha dini hii. Fasabaru, wakasubiri ndugu zangu wa Islam, ala aladhab, kutokamana na adhabu na mateso waliokuwa wanapewa. Watamassaku bilislam, wakashikana na Uislamu wa kweli kabisa. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yamuruna alaihim, Wahum yuadhabun. Mtume alayhi salatu wassalam siku zile hana nguvu, anapita anawatazama wakiadhibiwa, wayaqul, na huku akiwaambia sabran ala Yasir, kuweni na subira enyi watu wa Yasir, fa inna maw'idakumul janna, hakika nyinyi ahadi yenu ni kuingia katika janna. Kwa mifano hii nataraji mutakuwa mumenifahamu na kunielewa. Wale watu ambao wanaiwacha dini hii kwa kufuata mila zisizokuwa za Kiislamu, tuangalie watu wema waliopita waliishi vipi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.